Najaza ndani nafasi! Amerudi Kogalo na amerudi na magoli. Mlinzi wa kati Franco Odhiambo anaotanguliza Kogalo nyamnyam. Sirkal wanatangulia hapa. Franco Odhiambo, wakati Emmanuel Obala anasema alienda kurusha Enoch Morrison Blackstar, akaenda kucheza Franco Odhiambo, akaijaza ndani ya kamba zile, wakati anaruka Brian Olango, mpira tayari ulikuwa umejaa kambani. Kichwa chake Franco Odhiambo. Amerudi Kogalo na amerudi na kufunga goli lake la kwenda kuchongwa naye Jackson Jwang, amekataa Shaibu, anayo Sharif Musa Ramadhan Sirengo, Jackson Jwang Mula inamimina ndani tena, nafasi nyingine Sylvester Owino. Ni siku ya walinzi hii leo, ni mabeki wanafunga magoli leo kwa faida ya Kogalo. Good. Sharif Musa alianza na Jackson Jwang, akaicheza cross Jwang alienda juu kabisa, high above sea level, juu yake Idrisu Shaibu na kujaza kitu kimiani. Kipa Brian Olango alisalia kuwa mpenzi mtazamaji tu, alitazama mpira ule kama V1s ukajaa ndani ya kamba zile, ukashangiliwa na Sylvester naye imepotea kwa Enoch Morrison Blackstar. Mwendo sasa wa Sharif Musa Ramadhan Sirengo. Sharif amemtoka Stephen Boni Tonaldo. Sharif, Sharif, itakuwa ni nini? Ni mkwaju wa penalty bila kupepesa kabisa. Josephine Wanjiku anaamuru ni mkwaju wa penalty. Stephen Boni Tonaldo yake Sharif Musa kumlemea Stephen Boni Tonaldo, alitumia mkono wake. Sharif Musa alikuwa ameondoka na mpira, mkono wa kulia ule ukaishia dhidi ya Brian Olango. Ebeneza 3-0 kwa Kogalo. Ebeneza, Ebeneza, what a joy to watch Ebeneza. Ebeneza Idukwao. Ametoa nyingine Ebeneza bwana, akipuliza baluni yake Ebeneza. Hii leo tena itatoka 3-0, 3-0 ameachia kasi yake Sharif Musa, lakini alitumia mkono pale Stephen Boni Tonaldo. Penalti maridadi kabisa amecheza Ebeneza Idukwao, amempeleka maeneo Nairobi West kipa Brian Olango akaishangilia kwa kuipuliza style yake mwenyewe anaijua. Ebeneza Idukwao, goli lake la sita msimu huu. Ebeneza.
Your insight in from today's match?
Well, I think we were tactically very sound. We played this game, today's game, at ease. All the things that we wanted to do, we did it in the first half. We were very, very a bit superior than the opponent. What was not too good is what we did in the second half. We created a lot of chances, and we must be ambitious, in terms of you've scored three, it doesn't matter. If you get the next three, you have to score. That was the only thing, but I think we can only be proud of the boys.
You have talked about the second half. Were you going for managing the game? Because we didn't see more of attacking comparing with the first half that you gave.
Yeah, I mean, after 20 minutes, we thought of then managing the game, and so we brought in fresh legs tactically, and at that time we were okay, but not too as we wanted. It got better. Of course, we created chances today in the second half, but we were not able to score. It's unfortunate for Asafua. He made a lot of attempts. He showed his qualities. He was just unlucky to score.
You are two centre-back on the score sheet, coach. Is this something that you had planned for? Because we have been seeing them attacking and attacking, and by the end of the day, they are on the score sheet.
It's very, really exciting because this week we train a lot on our set pieces, and We encourage them to go in and make sure. And of course, I'm also very happy for Frank, who is for his first time he scored, and it's very good. I mean, the team has gotten the momentum and we are moving forward, which is very, very good. It's a good spirit surrounding the team. The atmosphere is good, and we want to continue with that.
Coach, you're on the top of the table. What does this mean to you?
Well, it means a lot, but we still have to be watching around and make sure we keep the position, keep it going. It is said that it is not over until it's over, and we have FC who is also somehow also trying their best to push us. It's a very good competition, and I personally like it. But what is important is that we are not, we are focused. We maintain the level of in which we are. We maintain the position, and we'll see at the end of the season what happens.
Thank Coach, si siku nzuri kwako na pia kwa kikosi chako. Umepoteza coach leo, tatizo leo limekuwa wapi coach?
Haya, tatizo leo naweza sema wachezaji hawakuweza kujituma vizuri. Ukiangalia kuanzia mchezo uanze mpaka mwisho tumekuwa somehow wazito, hakukuwa na ile cohesion leo, so niko sure kama next game tutawork on that tukuje poa, but leo kusema kweli, leo hatujacheza vizuri. Ndio tumepoteza, but hatujacheza vizuri, tumecheza vibaya sana leo. Kwanza kama hatuna mpira tulikuwa hatuwezi fikia wachezaji wa Gor Mahia, alafu pia communication yetu pia katikati ilikuwa imepotea kiasi.
Coach, kwenye kipindi cha kwanza ambacho umeruhusu magoli matatu, lakini baada ya kufanya badiliko ambalo ulifanya, sijui kwamba lilikuwa la kimbinu, pia kwenye kipindi cha pili mabadiliko ambayo uliyafanya, angalau tumeona sasa umeweza kuweza kuwa na utulivu fulani kwenye kipindi cha pili.
Yeah, tulianza vibaya, wakaweza kufunga bao tatu, wakaturudi kipindi cha pili tukageuza our system of play, tukaweza kuwa manage kidogo. Vile tuliweza manage kidogo tena tukarudi down tena, nika adjust tena, ndio tukakuwa na mastriker wawili at least tuanze kupump tupate kitu, but hatukupata.
Coach, ni mechi ya 11 bila ushindi, labda kivyako coach inakupa pressure yote ile, na labda kitu gani ambacho unakwenda kukizingatia zaidi hususan unapotafuta ushindi wa kwanza baada ya mechi hizo nyingi bila ushindi?
I think ni pressure, manake mi sitalala, siwezi lala tukiwa nafungwa, manake nafaa ni work very very hard nijue vile tutatoka hapo, na niko sure vile tunaenda kwa hizi wiki mbili, next weekend hatuna mechi. Hizi wiki mbili tutafanya mazoezi mazuri mengi ambayo najua baada ya wiki mbili tukija kucheza mechi yetu na Murang'a tutakuwa tuko sawa, but mimi nakwambia mimi siwezi lala, lazima ni work kabisa ndio hao vijana waweze kuperform vizuri.
Pale pale unapozungumzia coach, tukimalizia kwamba huwezi lala, tuiona Sofapaka ambayo itaingia sokoni, manake bado dirisha lipo wazi.
Tushamaliza kusign, tumepata mastriker watatu, mmoja ambaye ameingia na amekuwa na uchovu, manake aliingia jana, ametrain na timu mara moja, hajacheza vibaya, na kuna wawili pia tuliwasajili but hawajafika, watafika next week na tutakuwa nao wote kwenye kikosi.
Asante coach, kila la heri.
Asante.